Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunakuja sehemu ya pili ya somo letu lililopita wiki iliyopita linalosema ilaji takisi almabayid bil a'shabi wat-tariqi at-tabi'iyya, kwamba kuponyesha mfuko wa uzalishaji mayai kwa mwanamama, lakini pia na tiba ya kutibia tatizo hilo katika njia tu ya kawaida, katika njia ya kawaida. Sasa sehemu ya kwanza tumeona namna gani tatizo lilivyo, lakini leo sehemu hii ya pili tunakuja kuona nini ambacho tunaweza kutibia tatizo hili la mfuko wa mayai kwa mwanamke kwa kutumia vyakula tu, ukala vyakula na ukaweza kuimarisha mfuko wako wa kuzalishia mayai kwako wewe mwanamama. Kabla sijaendelea, ndugu yangu mpenzi, nipende kukuomba ya kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Hivyo yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri itakapotoka mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, kumbuka nimesema kipindi changu leo hii ni sehemu ya pili ya somo lililotangulia linaloitwa ilaji takisi almabayid bil a'shabi wat tariq at-tabi'i, yani njia ya kutibia mfuko wa uzazi wa mayai kwa mwanamke na njia ya kutibia pia kwa kutumia vyakula vya kawaida. Sasa kumbuka ya kwamba mfuko wa mayai kwako wewe mama yangu, unapopata shida yoyote ile, basi itakuwa ni tatizo. Mathalan, homoni ya estrogen inapokosekana katika system nzima ya kizazi kwako, maana yake mfuko wa mayai hautokaa sawa. Na mfuko wa mayai pia unapokuwa umekosa umepata kusinyaa au umepata maradhi fulani au umekutwa na tatizo lolote lile, maana yake huu mfuko utapelekea kutopevusha mayai vizuri, kutorutubisha mayai vizuri. Maana yake pia mfuko una uwezekano vile vile kutoweza kuchopoa mayai yake, au pia unaweza ukawa mfuko unachopoa mayai bila mpangilio maalum, na ndipo hapo tutakaposema kwamba dada huyu anaingia katika period yake mara mbili mara tatu, au tukasema dada huyu anaingia katika period yake yenye kuparaganyika isiyokuwa na mpangilio maalum, au tukasema dada huyu hana kabisa upatikanaji wa period kwake. Ni kwa sababu chanzo maalum kinaanzia katika mfuko wa uzalishaji mayai. Sasa leo hii ni sehemu ya pili ya somo hili, na leo nitakuja kuelezea tariq tabi'i liilaji takisi almabayid, njia ya kawaida tu ya kuweza kutibia tatizo la mfuko wa mayai, ikiwa kana kwamba wewe hujapatwa na tatizo hili la mfuko wa mayai, basi tumia vyakula hivi kurutubisha, kuendeleza ule mfuko wako wa mayai ukae sawa. Lakini kama tayari ushapata shida, una tatizo hilo la mfuko wa mayai, kama dalili hizo nilizozieleza, matatizo kama hayo niliyosema, basi jitahidi uweze kutumia vyakula hivi, lakini pia upate na dawa ya kuweza kuweka sawa mfuko wa mayai, ambao moja ya dawa yake nilikueleza sehemu ya kwanza ni hii inaitwa takisi el mabayid. Hii inaenda kutibia mfuko wa mayai ambao tayari ushapata athari katika mwili wa mwanamke. Sasa mwanawazuoni anasema hunaka adidi tariqi tabiiya liilaji takisi almabayid wa minha, anasema zipo njia nyingi sana ambazo unaweza kutibia mfuko wa mayai kwa mwanamke. Miongoni mwa njia hizo anaanza kusema mwana wa zuoni, anasema taghayyurat au taghayyurat fi nidhami alghidhai, badilika katika hali ya kuweza kutumia vyakula, badilika ulaji wako, badilisha ulaji wako mama yangu wa vyakula.
Ukibadilisha ulaji wako wa vyakula, vile vyakula vya hovyo hovyo ukaachana navyo na ukala vyakula ambavyo vinavyohitajika ndani ya mwili wako, basi maana yake utaenda kujenga mfuko wako wa uzalishaji wa urutubishaji wa mayai ukawa ni mzuri kabisa na ukawa ni imama ulio imara kabisa kabisa, na ukaepukana na tatizo la periodi yenye kuparaganyika, periodi isiyopatikana, periodi iliyozidi, sijui maumivu ya mfuko wa uzazi na mambo mengine mengi. Mwanachuoni anasema yumkinu lilnidhami alghidhaiya almughdhi an yusaida fi tandhimi hormonat wa duratu tamthi. Ittabi'i an-nasaihi alghidhaiya at-taliya fima yahtassu nidhamik alghidhai. Mwana wa zuoni anasema inawezekana kabisa kupanga utaratibu wa ulaji wa vyakula. Kwa hiyo panga mpango wa ulaji wa vyakula vyako, kwa sababu hiyo itasaidia yusaidu fi tandhimi alhormonat. Ulaji wako wa vyakula ukiupangilia, basi itasaidia kupanga utaratibu maalumu wa hormones zako kwako wewe, wa duratu tamthi, lakini pia itapanga mzunguko mzuri wa periodi yako. Kwa hiyo anasema itabi'i nasaihi alghidhaiya. Sasa hapa inatakiwa ufuate nasaha za utumiaji wa vyakula unaofuata, hiyo itafanya yahtasu nidhamik alghidhaiya, hii itakuwa ni mahsusi kwako wewe kwa ajili ya vyakula hivyo unavyokula. Tunaanza na mpangilio wa kwanza. Naomba unisikilize mama yangu, ni vyakula gani unavyotakiwa ule, ni vyakula gani ambavyo hutakiwi kula kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala, ili kuenda kurutubisha vizuri mfuko wako wa mayai ukae sawa. Na wewe ambaye tayari ushapata athari, basi pia vyakula hivi vinakuhusu, lakini pia kwa sababu athari ishapatikana, itatakiwa uweze kuipata na dawa hii ili kuweza kuondosha tatizo moja kwa moja. Mwanawazuoni anasema tanawulu al-at'imati al-khaliya min as-sukariyati wal-istinaati al-mawadi al-khafidha. Anasema jiepushe sana sana mama yangu utumiaji wa vyakula vyenye sukari nyingi, lakini pia utumiaji wa vyakula asinaa vya viwandani ambavyo vimejaa mawadi alhafidha, vimejaa chemical za kuhifadhi vyakula vile viweze kudumu kwa muda mrefu. Yaani unakikuta chakula kimefanyiwa packing, ambapo kimefanyiwa leo kuja kuharibika ni miezi mitatu mbele, na chakula hicho kipo tayari kulika. Yaani ukianza kukila unakila moja kwa moja bila kuwa na wasiwasi wowote. Sasa ndani yake kumewekewa mawad, vitu maalumu ambavyo vinalinda chakula kile kisiweze kuharibika. Kwa hiyo vyakula vya namna hii mama, inatakiwa ujirekebishe, uachane navyo ili uweze kuepukana na hali hiyo ya kuweza kupata shida katika mfuko wako wa mayai. Ama kitu kingine anasema hawili tanawulu alfawakihi walkhadarawati walhububi alkamilati walbuquliyat. Mwanawazuoni anasema badilisha ulaji wako wa vyakula. Anza kula vyakula hivi, tumia matunda kwa wingi sana, lakini pia tumia khadarawat, majani ya mboga za majani, na mboga mboga zingine kama mchicha, spinach, sijui nini na vitu vingine kama hivyo, ili uweze kurudisha afya ya mfuko wako wa mayai. Hiyo tumia kwa wingi vitu ambavyo visivyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Ama kitu cha tatu mwanachuoni anasema tanawulu al-at'imati allati tahtawi ala protein badalan min karbohydrati allati tazidu min as-su'i hisasi al-insulin wa yusaidu al-protein fi hifadh ala mustawa at-taqa wa hormonati fi jismi. Sikia mwanachuoni anasema tanawulu al-at'imati allati tahtawi ala protein, jitahidi sana mama yangu kutumia vyakula vyenye protein. Jitahidi kutumia vyakula vyenye protein. Usile vyakula ambayo hata haina protini ya aina yoyote ile, achana navyo. Lakini pia tena badala min karbohydrate, tena jitenge mbali vile vile kutumia vyakula vya Carbohydrate vyenye wanga, allati tazidu min sui hisasi linsulin, ambavyo vyakula hivyo vya carbohydrate vina uwezo mkubwa kabisa wa wenye kuzalisha insulin kwako wewe, ambapo wayusaidu alprotini fi hifadhin ala mustawa taqa, kwa sababu utapokuwa ukila vyakula vyenye protini basi utaweza kuwa unazalisha umeme mzuri sana katika mwili wako wa hormonat fi jismi, lakini pia katika mwili wako utaweza kuzalisha homoni zinazohitajika katika mwili wako kwa kiwango kinachotakiwa. Ama vyakula aina ya tatu, aina ya nne anavyovielezea mwanachuoni ambavyo wewe inatakiwa uviangalie kwa kiwango kikubwa, anasema inna takisi lmabayid yusabbibu iltihabat. Kwanza anaweza kusema kabla ya kueleza vyakula, anasema kumbuka ya kwamba mfuko wa mayai unapopata shida kwako wewe, kwanza pia unasababisha maumivu makali ya tumbo. Maumivu makali ya tumbo inasababisha hivyo. Kwa hiyo basi anasema tusaidu al-at'imati allati tahtawi ala madadati al-iltihabati mithlu zaiti zaitun wat-tamatimi wa khaddari al-warqiyya fi haddi min tilka al-iltihabat. Anasema katika hali ya namna hiyo inatakiwa ule vyakula au vitu ambavyo vina antibiotiki ya kwenda kuondosha maumivu yanayosababishwa na mfuko wa mayai. Mfano akasema mithil zaiti zaituni, uwe unatumia mafuta ya zaituni, unakula mafuta ya zaituni wala hata kijiko kimoja unameza. Wa tamati, mfano wa tomate zile, lakini pia na mboga mboga za majani zitumie kwa wingi. Hiyo itaenda kuondosha maumivu ya tumbo yanayosababishwa na mfuko wa mayai. Ama kitu kingine cha tano ambacho anakisema mwanachuoni ili uweze kupata mfuko uliokuwa imara kabisa ambao usiokuwa na shida, biidhnillahi tabaraka wa taala, anasema yuani ba'd an-nisa'i al-musabati bitakisi al-mabayid min an-nazifi hadi khulala fitrati al-hamli. Kwanza anasema wanawake, baadhi ya wanawake wengi wamekuwa wakipatwa na tatizo la mfuko wa mayai kutokwa na damu wakati wa kina mama wanapokuwa katika mimba zao. Sasa basi, mimma yuadi ila naqsi alhadidi au faqr dami, kitendo hicho kitamfanya mama huyu kitendo hicho kinatokea kwa sababu ya mama huyu kupungukiwa na madini chuma, lakini pia kupungukiwa na damu katika mwili wake. Hawili tanawuli at'amati alghaniyati bilhadidi. Kwa hivyo badilisha ulaji wako wa vyakula, tumia vyakula vyenye kuwa na chuma, madini chuma, mithlu sabanj, mfano huo unatumia mfano wa sabanj, mboga mboga zinaitwa sabanj, walbaid, mayai vile, vitu kama hivyo vitaweza kurutubisha mfuko wako wa mayai. Sasa haya ni yale ambayo tunaendelea kuyaeleza, ni vyakula ambavyo wewe mwanamama ambaye bado hujapata athari ya mfuko wa mayai, edha vyakula hivyo ujitenge navyo au vyakula hivyo uvitumie kama hivi tulivyokueleza. Lakini wewe ambaye tayari umeshapata athari, sasa tumia vyakula hivi ninavyokueleza ambavyo vinatakiwa utumie, lakini sambamba na hivyo upate dawa hii inaitwa Takisil Mabayidh ili kwenda kuondosha tatizo lile, na hivyo vyakula utakavyoenda kutumia utaenda kuweka uimara sasa wa mfuko wenyewe ili usiweze kurudia tena kule na kupata athari nyingine kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Lakini kitu kingine cha sita ambacho kinachotakiwa kutibika, yani unajitibia wewe mwenyewe tu bila shida yoyote, kuweka sawa mfuko wako wa uzalishaji mayai. Mamangu anasema yumkinu linidhami ghidhaiyi ghani lilalyafi an yusaida ala tahsini amaliyati hadhimi ladaiki. Anasema mama yangu, jitahidi sana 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 kula vyakula alghaniyi vyenye kuwa na utajiri sana, vyakula hivyo bialyafi, na zile alyafi za aina mbalimbali, yani ziwe na madini ya aina mbalimbali, viwe na vitamini za aina mbalimbali, ziwe na protini za aina mbalimbali, yani vyakula vya namna hiyo ndio nakuhusia sana. Jitahidi sana mama yangu kula vyakula vya namna hiyo.
An yusaida ala tahsini amaliyati alhadmi ladayki, hiyo si tu kutengeneza mfuko wa mayai, lakini pia itaenda kutengeneza mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwako wewe mama yangu, na ukakaa katika hali iliyokuwa nzuri. Ama kitu kingine cha saba mwanachuoni akisema tajannubi istihlaki alkafin liannahu yusabbibu taghayyurati fi mustawiyati alustrojina, kwamba jitenge mbali sana na kutumia caffeine, yani kama coffee, tunasema kahawa. Usipendelee sana mama yangu kunywa kinywaji cha kahawa. Jitenge mbali na unywaji wa kinywaji cha kahawa, kwa sababu kinywaji cha kahawa yusabibu taghayyurati fi mustawiyati al-oestrogen, kinaenda kuharibu mustawa mzuri wa homoni ya estrogen ambao ni homoni yako ya kike kwako wewe, kitendo ambacho homoni ya kike ikienda kuparaganyika, homoni ya kike ya estrogen ikienda kukosekana kuzalika vizuri, homoni yako ya kike ikiwa haina balance yoyote, maana yake tambua ya kwamba mfuko wako wa mayai utakosa rutubisho, na mfuko wako wa mayai ukikosa rutubisho, maana yake mfuko huu utapoteza mwelekeo. Moja ya kupoteza mwelekeo ni kwamba edha utashindwa kurutubisha mayai, edha utakuwa unarutubisha mayai kwa mfululizo sana, na kitendo hicho kitakuja kupelekea mfuko wa mayai kuwa unachopoa mayai bila mpangilio mzuri, na kitendo hicho ndipo tutakuja kusema mama huyu anaingia periodi mara mbili, mara tatu, mara nne kwa mwezi. Lakini pia kitendo hicho kitakuja kusababisha pia ukosefu wa riziki ya kupata mtoto. Hili ni sehemu ya pili, kumbuka, ya somo letu linaloitwa ilaji takisi almabayidhi bi'ashabi wa tarqi tabi'iyya, njia ya kuweza kuponyesha mfuko wa mayai kwa kutumia dawa na kuponyesha mfuko wa mayai kwa kutumia vyakula. Biidhnillahi tabaraka wa taala, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kheri kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, ndani ya dawa hii Takisil Mabayid nimekusanya mimea hii ifuatayo. Sasa na wewe kama utakuwa na tatizo hilo la mfuko wa mayai, mfuko wa mayai uliosinyaa, mfuko wa mayai ambao haurutubishi mayai, mfuko wa mayai ambao haupevushi mayai, mfuko wa mayai ambao unachepusha mayai bila mpangilio maalum, mfuko wa mayai unaleta maumivu makali katika tumbo, katika mwili wa mwanamama, kwa kutumia dawa hizi ambazo nitakazokueleza, nenda kazitafute, unaweza ukazipata. Jitahidi tu ziwe za ukweli, uweze kutumia na kuondosha tatizo hilo. Lakini kama ukiona la unaitaka hii, naambia Sheikh Hamisi Suleiman, nataka dawa inaitwa Takisil Mabayid, na mimi niende kuweka mfuko wa mayai uwe vizuri. Dawa hii imekusanya vitu hivi vifuatazo. Kwanza, ndani yake kuna karum. Ya pili kuna karfat. Ya nne kuna karkam. Ya tatu kuna karkam, dawa ya tatu. Dawa ya nne ndani yake kuna zinki. Dawa ya tano ndani ya dawa hii kuna zahratu rabia almasaiya inapatikana ndani humu. Lakini pia dawa ya tano kuna judhurul anashid zinapatikana ndani humu. Lakini mmea wa sita unapatikana ndani ya dawa hii kuna ashabatur rihani, ashabatur rihani au mrehani unapatikana ndani yake. Ama ndani ya dawa hii kuna judhuru arqasus, kuna arqasusi inapatikana ndani ya mchanganyo huu. Kwa hiyo ni mchanganyo wa dawa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dawa 8 ambazo zimefanya mchanganyo wa kupatikana dawa moja ambayo nikaita Takisil Mabayid. Ni dawa mujarabu nzuri ambayo nimeifanyia matibabu kwa wengi na wengi wamepata manufaa biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu minna dua wa minallahi alijaba. Ikhwani, ndugu zangu, nipende kukwambia kwamba namna gani utajitambua ya kwamba unasumbuliwa na mfuko wa mayai. Dalili sasa, nakuja dalili, namna gani utazitambua dalili hizo? Moja ya dalili ya kujitambua kwamba unasumbuliwa na mfuko wa mayai, dalili ya kwanza, namu sha'ri fi manatiqi ghairi ma'lufatin lada almar'a mithlu alwajhi wadhaqni wathadi walbatni walisabati bilyadi walqadami. Ni mama kuanza kuota manyoya, kuota manyoya katika maeneo ambayo kwake si haki yake. Mathalan, mama kuanza kuota manyoya katika uso, katika kidevu, katika chuchu, matiti yake, chuchu zake manyoya yanatoka, au katika tumbo lake akawa na yeye na garden love, manyoya hasa, au katika miguu. Hiyo ni dalili ya kukujulisha ya kwamba wewe una tatizo la mfuko wa mayai. Ama dalili ya pili tunasema tasakutu shari, ni katika kwa nywele. Nywele zinakuwa zinakatika katika, zinadondoka. Kwa nini? Yuadi takisi almabayidi ila tasakutu shari almar'ati liyasbahu khafifa wa raqiqa anil mu'tad. Mama anapokuwa na tatizo la mfuko wa mayai atakuwa na katika katika nywele, kwa sababu mfuko wa mayai una kawaida hiyo ya kumpelekea mwanamama kukatika katika kwa nywele, lakini nywele kukosa rutuba, yani nywele zinakuwa hazina rutuba, kirutubisho cha aina yoyote ile. Dalili hii ukijiona uko katika hali hiyo, hiyo ni dalili ya kukutambulisha kwamba una tatizo katika mfuko wa mayai. Ama dalili nyingine tunasema mashakil wazni, tatizo la uzito. Anasema taani almar'ati almusabati bitakis almabayid min ziyadati alwazni wassuubati fi fuqdan alwazni, uzani unaenda kupungua kwa mtu ambaye aliyekuwa na tatizo la mfuko wa mayai. Ama tatizo lingine la mfuko wa mayai la kuweza kukutambulisha haraka haraka kwamba wewe mfuko wa mayai kwako ni tatizo, tunasema dhuhuru hubbu shababi waduhunu albashariya yuaddi takis almabayid ila ziyadati fursati alisabati bilbuthuri waljildi duhuniyi akthari min ghairiha. Sema mfuko wa mayai una uwezo mkubwa sana wa kumletea mtu hubu shababi, vile vijidotidoti katika uso na kuleta kukosekana mafuta katika mwili wa mwanadamu, yani katika ngozi ya mwanamke, ngozi yake inakuwa imenyauka katika hali ya namna hiyo. Hiyo ni dalili mojawapo ya kutambulisha kwamba una tatizo katika mfuko wa mayai. Ama dalili nyingine mwanachuoni anasema taghyiru launu algildi, ni ngozi yako kubadilika rangi, ule uhalisia wa rangi yako. Kama rangi yako ni nyeusi, inakuwa imebadilika rangi ile, haiwi katika uhalisia wa rangi yako halisi. Kama rangi yako ni ya rangi ya chenza, sijui rangi ya chungwa na kadhalika. Katika hali ya namna hiyo kubadilika kwa ngozi. Anasema yumkinu an tadhhira ba'du buq'u ad-dakina ala gildi natijatan khulali al-hormonati al-jismi. Hali hiyo ya kubadilika rangi katika mwili wa mwanamama inawezekana kudhihiri kwa sababu ya kutokwatokwa na buq'atu dakina, yani kama vidoti vilivyoko ndani ya ngozi yake, kitendo ambacho kitasababishwa ni zalisho maalum ya kukosekana homoni ya oestrojeni kwake yeye katika mwili wake. Na kwa sababu homoni ya oestrojeni imekosekana, maana yake mfuko wa mayai umeenda kukosa mwelekeo, na hatimaye dalili hizo zinaanza kukutokelezea na zitadhihiri katika mwili wako. Ukiona hivyo, jua mfuko wa mayai kwako ni tatizo, jipatie dawa hii inaitwa Takisil Mabayid. Ama kitu kingine mwana wa zuoni amekielezea kwa mapana yake, asema shuuru bitaabi tawali wakti, yani mtu ni kuhisi kuchoka choka sana kwa muda mrefu. Mwanamama, haijalishi una mimba au hauna mimba, lakini unajikuta ni mtu wa kuchoka choka mara kwa mara. Hiyo ni dalili ya kukujulisha ya kwamba una tatizo katika mfuko wa mayai. Kwa nini? Wadhalika natijatu suubati naumi jidda, faqad yakunu lada almar'ati mushkilati tawaqqufu tanafusi athnai naumi. Anasema hiyo hali ya kujikuta unachokachoka sana kwa muda mwingi, hiyo ni mazalisho maalum ya kutokea yanayotokea kwa sababu utakuwa pia una tatizo lingine la kukosa usingizi wakati unapotaka kulala, ukawa hulali katika usingizi mzuri, na hicho kitendo kitapelekea vile vile mushkil ambao wa kuleta tabu ya upumuaji kwako wewe. Hiyo ni dalili mojawapo, ukaona upumuaji wako umekuwa ni mzito sana, usingizi wako umekuwa ni mzito sana, lakini pia kuchokachoka kumekuwepo. Hiyo ni dalili ya kukujulisha mama yangu kwamba una tatizo la katika mfuko wa mayai. Nenda katibie mfuko wa mayai, utapata usingizi vizuri. Nenda katibie mfuko wa mayai, utaondokana na tabu kuchokachoka. Nenda katibie mfuko wa mayai, utapata upumuaji uliokuwa mzuri kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Na hii ni dawa inaitwa Takisil Mabayid. Hii inaenda kutibia mfuko wa mayai. Ama kitu kingine mwana wa zuoni amechokielezea, anasema Alamu rasi, maumivu ya kichwa. Mama mwenye tatizo la mfuko wa mayai atakuwa na matatizo ya maumivu ya kichwa. Anasema aidha yusahibu takisi almabayid shuuru bisudai natijati alittirabat alhormoniya fi jismi almar'a. Anasema maumivu ya kichwa ni zalisho maalum linalotokea kwa sababu ya mfuko wa mayai, na hiyo mfuko wa mayai inatokana kwamba ni ittirabati alhormonia, ni kwa sababu ya kuparaganyika kwa homoni za estrogen, homoni ya kike kwa mwanamke. Kwa hivyo mama huyu baada ya kuwa imekuwa hivyo, homoni zimeparaganyika, maana yake mfuko wa mayai utapata shida, na mfuko wa mayai ukipata shida, maana yake huyu mtu atakuja kupatwa dalili ya dhahiri sasa ya kumjulisha kwamba mfuko wa mayai ni tatizo kwake, ambao ni maradhi ya kichwa. Ama dalili nyingine mwanawazuoni ameeleza, anasema biidhnillahi tabaraka wa taala, ittirabati duratu shahriya, kwamba mtu akiwa na tatizo la mfuko wa mayai, basi mtu huyu atapata tatizo la period yake, yani mzunguko wa mwezi wake, duratu shahriya. Inda isabatiha bitakisi almabayid waqad tataakhharu ladayha liuddati ashhuri kama yumkinu an yakuna nazifu duratu shahriya. Anasema mwanawazuoni kwamba mtu anapopata tatizo la mfuko wa mayai, kitendo hicho kitampelekea mama huyu isabati bitakisi almabayid, ni kwa sababu ya mfuko wa mayai umepata shida, ndio maana period yake haiko sawa katika mzunguko wake. Lakini pia wataakhuru ladaiha liuddati ashhur, lakini pia inawezekana vile vile mama huyu akachukua muda mrefu asiwe anapata period yake, kama yumkinu an yakuna nazifu liduratu shahria, kama jinsi inavyowezekana pia kwa mama kuchukua muda mrefu akiwa katika period yake. Subhanallah. Ndugu yangu, ukiona dalili hiyo, tiba ni hii hapa, inaitwa takisi el-mabayid. Sio maneno yangu, ni maneno ya wana wazuoni watafiti wa tiba za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wamezifuatilia na mimi na wanukuu wanachuoni hao, abhathul ulamai, wameweza kufanya kazi hiyo kubwa kabisa kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama dalili nyingine ya kujijua kwamba mfuko wako wa mayai una tatizo, anasema mashakil fil hamli, utakuwa na matatizo sana wakati unapokuwa katika ujauzito. Kwa nini? Anasema wadhalika natijatu adami intidhami duratu shahriya wa ittirabatu hormonati fatuthiru ala fursa alhamli wal injab. Mashakil fil hamli, matatizo ya upataji wa mimba. Utakuwa ni mtu mwenye kukosa uzazi, utakuwa ni mtu usiyepata mimba, utahangaika huku na huko, kumbe tatizo ni mfuko wa uzazi. Kwa nini? Anasema wadhalika natijatu adami intidhami duratu shahria, hiyo ni kwa sababu mzunguko wako au period yako haiko sawa katika mpangilio mzuri. Waittirabati hormonati, na hiyo itapelekea vile vile kuparaganyika kwa homoni zako. Fatuthiru ala fursa hamli wal injabe, hiyo itapelekea kuto kupata mimba na wala kuto kutunga mimba, kutokuwa na ile hamasa ya kuweza kupata kizazi au kuzaa. Katika hali ya namna hiyo, jipatie dawa hii inaitwa Takisil Mabayid. Hii itaenda kukufanyia maajabu makubwa kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ama dalili ya mwisho nitakayomalizia leo hii itakayokujulisha ya kwamba umesibiwa na mfuko wa mayai ndio unakuletea shida, nasema shuuru bitawattur wal qalqu, ni kuhisi tawattur na qalqu. Kwa nini? Maa dhuhuru kafat al-a'rad as-sabiqati ila janib al-ittirabat al-hormoniyya yakun an tash'ura al-mar'a bitawattur wal qalqu. Mtu atakapokuwa amepata kuparaganyika kwa homoni zake, basi atapata tawatur na qalqu. Hizi shida zote zitamtokea. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kuondosha tatizo hilo kwa dawa hii inaitwa Takisil Mabayid. Hii utaenda kufanya majambo yaliyokuwa mazuri biidhnillahi subhanahu wa subhana. Inshallah jipatie dawa hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tumuombe, kwa sababu ndani ya dawa hii pia imefanyiwa ruqya, kwa sababu hunaka al-ad'iyatu jami'a lishifai biidhnillahi tabaraka wa taala. Zipo dua maalumu ambazo Zimezosomewa kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atilie baraka katika dawa hizi, ndipo wewe unapoenda kutumia dawa hii tayari imeshafanyiwa ruqya. Kwa hivyo kuna nguvu nyingi sana za Mwenyezi Mungu na maajabu makubwa sana ya Allah tabaraka wa taala kukuondoshea matatizo yako kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Inshallah ikhwan, ndugu zangu, kabla sijakuaga nipende kuambia kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Ndugu yangu kipenzi, ni kuombe uyabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele na hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa. Inshallah nikuage niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.